Tena na hamutadharauliwa tena. Nyinyi mnanielewa? Safari hii barabara zikijenga kwingine zinajengwa pwani, stima ikiunganishwa kwingine inaunganishwa pwani, masomo ikiendelea kwingine inaendelea pwani. Wapwani nyinyi mnanisikiza? Hata ile donda suku, shida ya mambo ya uskota pwani hii, tumekubaliana mwaka wa kuondoa uskota pwani ni mwaka wa 2025. Mnanielewa jameni? Na ndio mimi nataka niwaambie, mmeona tumeungana, tumekubaliana ya kwamba siasa ya ubaguzi na chuki na ukabila tunaifungia nje na tunaiwacha nyuma, tunatembea pamoja kama Wakenya. Ndio munaona hapa tulianza tukiwa mirengo tofauti tofauti, lakini leo hakuna mirengo, tumesimama pamoja. Munaona Hassan Joho yuko hapa, ni waziri wa serikali. Munaona tumesimama hapa na gavana wenu Bwana Nassir yuko hapa. Huyu Bedzimba hatukuwa mrengo the same, lakini leo tuko hapa pamoja na yeye na hawa wengine wote. Tumesema hatutaki tena siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Tunasimama pamoja ndio tuweze kupeleka siasa ya Kenya mbele, maendeleo ya Kenya mbele, na Wakenya wote tuishi kama ndugu moja wa taifa moja with a common destiny. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisauni, Kisauni muko tayari tutembee pamoja jameni? Muko pamoja tayari tutembee pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari tutembee pamoja Kisauni hiyo. Sawa? Nataka niwaeleze hivi. Mimi nimekuja hapa shughuli na kazi ya maendeleo ya pwani. Hapa leo tumeanzisha mambo ya stima. Juzi tulikuwa na maneno ya stima. Tunataka kuhakikisha ya kwamba watu wa pwani wengine zaidi ya 100,000 waunganishwe kwa huduma ya stima. Tuondoe giza, tuingize mwangaza, tuondoe giza ndio shetani ahame. Ama nyinyi mko na biashara na shetani? Si shetani ahame? Tuweke mwangaza, tuondoe giza, tuwawekee mataa manyumbani. Hiyo ndio kazi tumekujia. Nimewaambia vile vile vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni nyinyi vijana, nataka mnisikize kwa makini. Ijumaa baada ya kesho, siku moja baada ya kesho, tunaweka sahihi mkataba wa investment wa Dongo Kundu ili tuweze kuweka viwanda zaidi Dongo Kundu. Tunaweka sahihi mkataba wa shilingi bilioni 30 to expand ama kufanya expansion ya Dongo Kundu, ili wakati mnatafuta kazi ya ajira mtafute kwa port, lakini pia mtafute kwa special economic zone. Hapa nyuma yetu, hapa Kilifi, hapa Vipingo, vile vile tunaweka special economic zone. Tumetoa leseni ya kuweka ekari karibu 2,000 special economic zone hapa Kilifi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wa taifa letu wanapata ajira. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? So mimi nawauliza ndugu zangu watu wa pwani, kwa heshima kubwa, mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba Kenya hii, ili tupate kuendesha mambo ya maendeleo kwa kasi, ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya kupanga ajira ya vijana wetu, maji, barabara, stima iende kwa kasi, ni tuungane, tushirikiane, tuache ugomvi, tuache migawanyiko, tuache ukabila, tuungane sote, kwa sababu umoja ni nguvu na kutengana ni nini? Sasa sikizeni maneno. Leo nimefundishwa msamiati mpya. Bwana. Leo nilikuwa kule Mariakani.
Sasa nikapatiwa, nikafundishwa msamiati mpya. Niliambiwa ati nyege ni kunyegezana. Salala. Pia nikaambiwa tena ati imani ni kutiana. Sasa niwaulize nyinyi, hii ni msamiati ama ni matusi hii? Ni msamiati ya pwani huku. So tuungane, tuungane, tushirikiane. So mimi nawapenda sana, mimi nawaamini sana, nawatakia baraka ya Mungu. Lakini kabla sijafunga, niko na viongozi wengi hapa ndugu zangu, na kwa sababu tumesema tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja, mimi nataka niwaulize hawa viongozi pia wawasalimie dakika moja moja. Ninaanza na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki.
Kisauni oye! Kisauni oye! Ai, leo mmekuja eh? Munakaribisha rais hapa kwenu. Rais amekuja hapa mambo ya maendeleo, amekuja mambo ya stima, amekuja mambo ya shule, amekuja mambo ya barabara. Na rais amesema ili Kenya isonge mbele lazima tuendeleze elimu ya watoto wetu, tuongeze wananchi walio na stima, tujenge barabara zetu na tujenge uchumi wetu. Jambo la pili, rais amesema ya kwamba vile tunaendelea na maendeleo ya nchi, ili tuwe na nchi tulivu na nchi yenye nguvu, lazima tudumishe umoja wa kitaifa, ili sisi watu wazima tuachie watoto wetu hawa nchi thabiti ambayo tunapendana sisi zote bila kujali misingi ya dini, ya kabila ama misingi mingine. Mnaunga rais mambo ya umoja wa taifa? Rais aende kushikanisha taifa la Kenya. Wangapi wana support William Ruto kwa mambo ya kushikanisha Kenya? Asante sana. Wacha ni muinvite sasa speaker. Speaker
tena na hamutadharauliwa tena. Nyinyi mnanielewa? Safari hii barabara zikijenga kwingine zinajengwa pwani, stima ikiunganishwa kwingine inaunganishwa pwani, masomo ikiendelea kwingine inaendelea pwani. Wapwani nyinyi mnanisikiza? Hata ile donda suku, shida ya mambo ya uskota pwani hii, tumekubaliana mwaka wa kuondoa uskota pwani ni mwaka wa 2025. Mnanielewa jameni? Na ndio mimi nataka niwaambie, mmeona tumeungana, tumekubaliana ya kwamba siasa ya ubaguzi na chuki na ukabila tunaifungia nje na tunaiwacha nyuma, tunatembea pamoja kama Wakenya. Ndio munaona hapa tulianza tukiwa mirengo tofauti tofauti, lakini leo hakuna mirengo, tumesimama pamoja. Munaona Hassan Joho yuko hapa, ni waziri wa serikali. Munaona tumesimama hapa na gavana wenu Bwana Nasir yuko hapa. Huyu Bedzimba hatukuwa mrengo the same, lakini leo tuko hapa pamoja na yeye na hawa wengine wote. Tumesema hatutaki tena siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Tunasimama pamoja ndio tuweze kupeleka siasa ya Kenya mbele, maendeleo ya Kenya mbele, na Wakenya wote tuishi kama ndugu moja wa taifa moja with a common destiny. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisauni, Kisauni muko tayari tutembee pamoja jameni? Muko pamoja tayari tutembee pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari tutembee pamoja Kisauni hiyo. Sawa? Nataka niwaeleze hivi. Mimi nimekuja hapa shughuli na kazi ya maendeleo ya pwani. Hapa leo tumeanzisha mambo ya stima. Juzi tulikuwa na maneno ya stima. Tunataka kuhakikisha ya kwamba watu wa pwani wengine zaidi ya 100,000 waunganishwe kwa huduma ya stima. Tuondoe giza, tuingize mwangaza, tuondoe giza ndio shetani ahame.
Ama nyinyi mko na biashara na shetani? Si shetani ahame? Tuweke mwangaza, tuondoe giza, tuwawekee mataa manyumbani. Hiyo ndio kazi tumekujia. Nimewaambia vile vile vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni nyinyi vijana, nataka mnisikize kwa makini. Ijumaa baada ya kesho, siku moja baada ya kesho, tunaweka sahihi mkataba wa investment wa Dongo Kundu ili tuweze kuweka viwanda zaidi Dongo Kundu. Tunaweka sahihi mkataba wa shilingi bilioni 30 to expand ama kufanya expansion ya Dongo Kundu, ili wakati mnatafuta kazi ya ajira mtafute kwa port, lakini pia mtafute kwa special economic zone. Hapa nyuma yetu, hapa Kilifi, hapa Vipingo, vile vile tunaweka special economic zone. Tumetoa leseni ya kuweka ekari karibu 2,000 special economic zone hapa Kilifi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wa taifa letu wanapata ajira. Vijana, mnanielewa? Vijana, mnanielewa? So mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Pwani, kwa heshima kubwa, mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba Kenya hii, ili tupate kuendesha mambo ya maendeleo kwa kasi, ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya kupanga ajira ya vijana wetu, maji, barabara, stima iende kwa kasi, ni tuungane, tushirikiane, tuache ugomvi, tuache migawanyiko, tuache ukabila, tuungane sote, kwa sababu umoja ni nguvu na kutengana ni nini? Eh? Sasa sikizeni maneno. Leo nimefundishwa msamiati mpya. Eh bwana. Leo nilikuwa kule Mariakani. Eh? Sasa nikafundishwa msamiati mpya. Niliambiwa ati nyege ni kunyegezana. Salala. Pia nikaambiwa tena ati imani ni kutiana. Sasa niwaulize nyinyi, hii ni msamiati ama ni matusi hii? Ni msamiati ya pwani huku. So tuungane, tuungane, tushirikiane. So mimi nawapenda sana, mimi nawaamini sana, nawatakia baraka ya Mungu. Lakini kabla sijafunga, niko na viongozi wengi hapa ndugu zangu, na kwa sababu tumesema tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja, mimi nataka niwaulize hawa viongozi pia wawasalimie dakika moja moja. Ninaanza na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki.
Kisauni oye! Kisauni oye! Ai, leo mmekuja eh? Munakaribisha rais hapa kwenu. Rais amekuja hapa mambo ya maendeleo, amekuja mambo ya stima, amekuja mambo ya shule, amekuja mambo ya barabara. Na rais amesema ili Kenya isonge mbele, lazima tuendeleze elimu ya watoto wetu, tuongeze wananchi walio na stima, tujenge barabara zetu na tujenge uchumi wetu. Jambo la pili, rais amesema ya kwamba vile tunaendelea na maendeleo ya nchi, ili tuwe na nchi tulivu na nchi yenye nguvu, lazima tudumishe umoja wa kitaifa, ili sisi watu wazima tuachie watoto wetu hawa nchi thabiti ambayo tunapendana sisi zote bila kujali misingi ya dini, ya kabila ama misingi mingine. Mnaunga rais mambo ya umoja wa taifa? Rais aende kushikanisha taifa la Kenya. Wangapi wana support William Ruto kwa mambo ya kushikanisha Kenya? Asante sana. Wacha ni muinvite sasa speaker. Speaker.